Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya Penzi la Kidato mpaka Chuo Kikuu. Iliishia nikiwaza kuwa Nuru alikuwa ni mchawi au pengine ni jini ninaishi naye ndani. Hivyo kuamua kumchunguza. Nilianza kumchunguza sana Nuru bila yeye kujua, hata hivyo sikupata jibu. Mwaka wa pili wa masomo yangu ulikuwa ni mwaka ambao nilikuwa sijatulia kabisa na Nuru. Nilikuwa na hang out na wasichana tofauti tofauti pamoja na ule mchepuko. Hata hivyo niliongeza nguvu kwenye masomo, hivyo matokeo hayakuwa mabaya. Nyakati za usiku kama kawaida ilikuwa ni mauzauza tu kwenye chumba tulichohamia na Nuru, kwani kuna kipindi Nuru alikuwa amesafiri, mimi nilikuwa nalala peke yangu humo. Nyakati za usiku mida ya saa 9 mpaka alfajiri, nilikuwa nasikia honi na miungurumo ya mabasi ya mkoani yakipita pembeni ya dirisha langu, ambako kulipakana na kijibarabara kidogo kisichopita magari. Hii ilikuwa ikitokea mara kwa mara na kunipa hofu kubwa mno na maswali ya mshangao, inakuwaje njia hii yapite mabasi ya mkoani, na kwa nini yakifika hapa yanapiga honi na taa zinamulika dirishani, halafu mbona hakuna mtikisiko wowote kuashiria gari kubwa ya abiria inapita hapa, na kwa nini hayapiti mchana? Hata hivyo kukicha nikienda kuangalia alama za matairi ya kupita gari kwenye barabara hii ndogo ya vumbi, mbona sioni kitu, na kwanza mabasi haya yalikuwa yanaenda wapi? Mbona njia yenyewe haitokei popote, inaishia hapo mbele tu. Nilijua kwa mambo haya lazima nimrudie Mungu, niwe karibu naye anisaidie, maana peke yangu siwezi. Siku moja Nuru akiwa amerudi sasa, mida ya gizagiza, haikuwa usiku sana, nilitofautiana na Nuru. Tuligombana na Nuru alinipiga kwa nguvu sana na upande wa pembeni wa simu yake ya smartphone kwenye goti langu. Simu hii ilivunjika na kukatika katikati vipande viwili, ambapo mimi nilipata maumivu makali sana sehemu hiyo na kuhisi kuvunjika mfupa. Maumivu yale yaliamsha hasira kali sana ambayo pengine sikuwahi kuihisi tangu nizaliwe. Nilitaka nimpige vibaya Nuru, na kama ningefanya hivyo basi ningeweza hata kumua siku hiyo. Ila kuna kitu ndani yangu kilinistua kuhusiana na zile hasira, nikahisi huyu si mimi, mimi huwa sina hasira za aina hii. Kwa kujizuia nisifanye kitu, hasira zilinizidi na kuanza kutokwa machozi. Nilichukua simu yangu ambayo ilikuwa ni smartphone na kufungua app moja ya Biblia kisha kuanza kusoma kimya kimya kwa imani yangu. Nuru alikuwa akiniangalia tu, akiwa amejilaza kitandani hapo huku mimi nikiendelea kusoma Biblia. Tulikaa hivyo mpaka mida ya usiku sana na Nuru alipitiwa na usingizi akalala, mimi nikiwa bado niko macho. Baada ya muda nilipitiwa na usingizi pia, ila niliposhtuka nilijikuta nimekaa vilevile na simu yangu nimeishika nikiendelea kusoma Biblia. Muda ule ambao nilipitiwa na usingizi, kumbe Nuru alishtuka usingizini kwa kuwa yeye alianza kulala, na aliposhtuka hakunikuta kitandani hapo na alijikuta yuko peke yake. Aliamka na kuwasha taa, ambapo aliangalia kwenye mlango wa chumba chetu na hakuona funguo yangu ambayo mara zote huwa tunaiacha kwenye kitasa. Kwa kuwa tulikuwa tumegombana, alihisi nimetoka nje kwa hasira na kukaa huko. Aliingia chooni, kwani chumba kile kilikuwa self container, kisha akatoka na kuzima taa akarejea kitandani kulala, ambapo haikuchukua muda alilala usingizi mzito. Ilipofika alfajiri, Nuru alishtuka usingizini na kunikuta nimekaa pale kitandani. Aliniangalia na kuniuliza, ulienda wapi usiku wote huu? Kwa kuwa hasira zangu zilikuwa zimeshapoa, nilimuuliza, kivipi? Akanijibu, ndipo aliponisimulia yaliyotokea kuwa aliamka na sikuwepo hapo kitandani wala chumbani na funguo yangu haikuwepo pia. Nikamshangaa na kumwambia, mimi nilikuwa hapa muda wote na sikwenda popote, tangu unalala mpaka sasa hivi unaamka. Nikijua Nuru ameshtuka mara ya kwanza kutoka usingizini, kumbe ilikuwa ni mara ya pili na mara ya kwanza anashtuka sikuwemo chumbani kwa maelezo yake. Nilishangaa anachokisema Nuru. Sikuwahi kuamini maneno yake mpaka leo hii, ya kuwa nilitoka chumbani usiku ule na kuchukua funguo yangu. Nilienda wapi? Mbona mimi sikumbuki? Ninachojua mimi nilikesha usiku huo nikisoma Biblia kwenye simu yangu na nilipitiwa na usingizi kidogo tu, ambapo kuna ndoto fupi niliota kuwa nimeenda sehemu nipo na marafiki zangu na mmoja wa wanafunzi mwenzetu wa kiume alikuwa amefariki. Kiuhalisia hakuwa amefariki kweli.
Hata hivyo, haikunisumbua ndoto hii kwani niliona ya kawaida tu. Siku zilienda nikiishi kawaida tu na Nuru, huku kimya kimya nikiendelea na tabia yangu ya wanawake wa pembeni ambayo sijui hata ilitokea wapi. Siku moja ikafika, siku ambayo balaa lilitokea tena kati yangu na Nuru. Ilikuwa ni mida ya kula chakula jioni, giza likiwa limeshaingia. Tuligombana na Nuru, ugomvi ambao ulisababisha tupigane sana, na kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume nilimzidi na nikachukua mkasi na kutaka kumkata nywele kwa hasira. Hapo Nuru alicharuka na kushika mkasi ule, jambo lililopelekea nimkate sehemu ya kidole chake cha shahada na kuchimbika kabisa, ambapo damu nyingi ilidondoka pale chini. Siku nyingine tukiwa kwenye mazingira ya namna hiyo, Nuru alinifanyia kitu cha kukera na kusababisha chai iliyokuwa kwenye kikombe kumwagikia laptop yangu. Nilimpiga Nuru maeneo ya puani na kusababisha damu zimtoke puani na kumwagika sakafuni, ambapo kulikuwa na marumaru nyeupe, hivyo damu ilikuwa ikionekana sana. Siku hiyo ndipo kilikuja kutokea kitu ambacho kilinistaajabisha sana, na sikuwahi kukiona kabisa kwenye maisha yangu, zaidi ya kwenye maigizo ya TV tu. Nuru akiwa analia sana, amekaa pembezoni mwa kitanda, alitaka kupoza hasira yake kwa kunywa maji, na alipojaribu kuchukua kikombe kilichokuwa na maji, kilianguka na kumwagika pale chini ambako maji haya yalichanganyika na damu yake. Cha ajabu, Nuru hakuweka maji mengine bali alipeleka mkono wake pale sakafuni na kuanza kuyalamba yale maji yaliyochanganyika na damu yake mkononi mwake. Alirudiarudia kufanya hivyo. Nikiwa namtazama Nuru akiwa bado analia, alikaa kimya kidogo hapo kitandani, kisha nikaanza kumsikia akitoa munguruno mdogo na kuanza kuhangaika akifofodoka kama mtu aliyekabwa shingoni. Alikuwa hasikiki kuvuta pumzi, ila alikuwa anakoroma huku shingo ikiwa imegeuka akiangalia juu. Macho yake alikuwa kayafumbua yako wazi kabisa, lakini viini vya macho havikuwa vikionekana, hivyo kwa kumtazama alikuwa na macho meupe kabisa yasiyo na viini. Nilishtuka na kujua hili sasa lilikuwa ni tatizo. Kwa kumwangalia nilijua hakuwa anataka kunidhuru, bali alikuwa akihangaika kama kutaka msaada. Nilitaka kuita majirani ila nikasita. Nilimsogelea na kumshika huku nikimuita jina, lakini hakuitika bali alifanya fujo zaidi. Nikasema, siku zote kinatokea kitu kisicho cha kawaida kuhusu Nuru, nikimwambia haamini. Kama siku ile ya kupika ugali mkubwa halafu akasema si yeye. Siku hiyo, akiwa kwenye ile hali, nilichukua simu yangu na kuanza kumrekodi video kwa karibu kabisa na nilipomaliza nikaisave. Nilimshika Nuru na kumnongoneza kwenye sikio lake la kulia, nikimsomea vifungu vya Biblia mara kadhaa, nilivyokuwa nikivisoma mara kwa mara ninapoona jambo lisilo la kawaida. Nilimnongoneza mara kadhaa, na nilipoona kama mambo bado nikajikuta nikihamia kwenye adhana ya Kiislamu ya sala, ambapo hapo alianza kupoa na kutulia kabisa tuli, kisha akajilaza kitandani kama mtu mwenye uchovu wa usingizi na alilala hapo. Sijui akili hii ilitoka wapi. Sasa nilijua huyu alikuwa pepo mchafu amemuingia Nuru, na inawezekana ndiye anayesababisha mimi na Nuru mara zote tugombane. Kesho yake tukiwa tumetulia na Nuru, nilimuuliza unakumbuka kilichotokea jana? Akasema ndiyo, tuligombana. Nilimsimulia aliyokuwa akiyafanya baada ya ugomvi, na alikana na kubisha kuwa hakufanya kitu kama hicho. Nilichukua simu yangu na kumwonyesha ile video niliyomrekodi, na hakuamini alichokiona. Hakuamini yalikuwa yamemkuta yale yaliyomkuta. Hakuwa na jinsi na aliamini sasa, huku akiwa analia. Nilimwambia na ule ugali mkubwa ulipika wewe siku ile, maana mimi sijui kupika. Sasa haikuwa ngumu kuamini hilo nalo pia. Mauzauza haya yaliishia siku moja nikiwa nimelewa usingizi, mida ya alfajiri nje ya chumba chetu, nilisikia sauti ya msichana akilalamika na kufoka kwa ukali sana kwa lugha ambayo nilijaribu kuitambua ilikuwa ni kama Kiarabu au Kihindi. Sauti hii ilikuwa ni kama ya mtu anayeondolewa kwenye ugomvi ambao bado anataka kuendeleza kwa hasira sana. Kadri nilipozidi kutokwa na usingizi, ndipo sauti ya msichana yule ilizidi kupotea, ikiishia mtaa wa jirani, maana sauti hii ilikuwa kali sana na kulikuwa hakujakucha bado.
Tuliendelea kuishi pamoja na Nuru na sasa hatukuwa tukigombana kama awali. Ila mimi nilikuwa sijamalizana na mchepuko wangu uliokuwa unataka kunimiliki sasa, jambo ambalo nilishamwambia kuwa haiwezekani na kwanza asijisumbue hata kuwa na hisia na mimi, kwani sisi tunakutana kwa lengo moja tu, kufanya mapenzi. Siku moja mambo yakiwa hayako sawa kidogo kati yangu na Nuru, nilimwaga na kumwambia natoka kidogo. Nikatoka mida hiyo ya jioni na kwenda kwa mchepuko huu ambao siku hiyo tulichat na kuniambia ana hamu sana ya kukutana na mwanaume ila yupo kwenye siku zake za hatari. Mimi nilienda kumtuliza, nikafanya ninavyojua mimi ambavyo alikuwa akiniaminia na kuondoka zangu. Baada ya siku kadhaa, alinitumia message msichana huyu na kuniambia ana hofu sana maana anajihisi kama ana dalili za ujauzito, halafu siku ile tuliyokutana ni kama nilichelewa hivi. Nikaona huu sasa ni mkenge ambao msichana huyu anataka kuniingiza. Nilikuwa mkali na kumwambia asiniletee ujinga wake, mimi najua nilichokifanya na kama ana mimba basi atafute baba wa mimba hiyo na siyo mimi. Nilimwambia kwa ujinga huo iwe mwanzo na mwisho kunitafuta. Akasema subiri, mimi sijakwambia nina ujauzito ila nina hofu tu, na kama ikitokea ni kweli, basi itakuwa ni ya kwako, taka usitake. Nikamwambia asinijue, kwanza natumaini hajanipa ukimwi maana hajatulia kabisa msichana huyu, na kwa namna yoyote ile nisingekubali kuwa na mtoto na msichana kama huyu ambaye watu wengi walizijua tabia zake chafu. Wakati nikiendelea kuzozana kwenye message na msichana huyu, nilidhani Nuru aliyekuwa pembeni yangu alikuwa amelala, maana ilikuwa ni usiku sana na muda mfupi uliopita alikuwa akichezea simu yake ila aliiacha na kuwa kama mtu aliyepitiwa na usingizi. Nilidhani hivyo. Kumbe ilikuwa ni siku za mwizi 40 zimetimia. Nuru ambaye nilikuwa nimempa mgongo, aliniona na chati usiku ule, na mara zote alikuwa akinihisi nina michepuko, nikawa nambishia. Sasa alitaka awe na ushahidi kabisa ili aniumbue vizuri. Bila mimi kuhisi wala kujua, Nuru alichukua simu yake na kuiweka kwenye kamera ya selfie, tukiwa tumepeana migongo, kisha akaizoom screen ya simu yangu iliyokuwa imesheheni meseji za mabishano ya mimba. Alikuwa akipiga picha mfululizo zisizo na idadi na kupata karibu meseji zote nilizokuwa na chati na mchepuko ule. Alipomaliza alitulia na kujikausha, ambapo mimi niliinuka na kwenda chooni na niliporudi nilimkuta Nuru amekaa kitandani na kuniambia, "Niki, umecheat." Mara nyingi alikuwa akiniambia hivi, kwa hiyo nilijua ni kawaida yake, hivyo nikajifanya mkali na kumwambia amezoea kunibwatukia bila sababu za msingi. Tulilala na kesho yake nilienda chuo. Niliporudi nilimkuta Nuru akinisubiri na kuniambia, "Nilikwambia umecheat, unabisha." Nikamwangalia tu na kumpuuzia. Nuru akiwa ameshafanya uchunguzi wake, alishamjua mchepuko yule kwani namba yake sikuwa nimeisave na message zote nilikuwa nafuta, hivyo wakati anapiga picha aliipata kiulaini kabisa. Nuru alinipa simu yake na kunionyesha picha za message zangu. Nilishangaa sana na kuishiwa pozi. Nilijiuliza amezipataje, na simu yangu muda wote ilikuwa na password. Ila ilikuwa ni siku za mwizi, sikuwa na ujanja. Hata hivyo nilikanusha na kusema hizi si picha za simu yangu. Aliniangalia na kuniona mpuuzi sana, alikuwa akiumia ndani ya moyo wake. Kitu ambacho sikutaka kitokee, kilikuwa kimetokea sasa na hakukuwa na namna. Mimi sikutaka hata siku moja Nuru aje kujua habari ya mchepuko huu, na nilitaka niachane nao niendelee na Nuru bila shida yoyote, kwani mchepuko ulianza kuniletea habari za kijinga ambazo niliamini ilikuwa ni kwa lengo la kuniharibia mahusiano yangu na Nuru ili animiliki yeye sasa. Jambo ambalo nilishamwambia haiwezekani. Siku zilipita na Nuru alifanya mawasiliano na mchepuko ule kwa muda, akijifanya hajaumia na kutengeneza mazoea naye, ambapo mchepuko ulimpa habari nyingi za mambo tuliyokuwa tukiyafanya. Hapa nilijua utahira na akili fupi ulizonazo mchepuko ule. Anawezaje kumpa habari zetu mtu ambaye anajua niko na mahusiano naye? Nilimshusha na kumuona msichana mjinga sana, yaani kama angekuwa kweli ananitaka, angenikana kwa Nuru ili mambo yetu yaendelee, maana mimi nilishamkana. Ila alifanya tofauti na kufanya Nuru ajue ukweli wote. Nilimuona mjinga sana.
Mwisho wa siku Nuru alimchana ukweli wake na kumwambia achane na mimi, ambapo alikuwa akinitafuta mimi kwenye simu, na mimi ndipo nilimkana na kumsema huku nikimwambia asinitafute tena. Janamke gani jinga lisilojielewa. Nuru alinisamehe na maisha yakaendelea, ambapo mwaka wa pili wa masomo uliisha na tukarudi likizo. Nikiwa nyumbani sasa, msichana Hanifa alikuwa amemaliza kidato cha sita, kwa hiyo ulikuwa ni wakati sasa. Nilipanga kukutana naye weekend moja, ambapo sikuwa na uhakika kuwa angekuja, hivyo nikaenda kumtembelea mshikaji wangu wa siku nyingi geto kwake, ambaye alishaanza maisha. Nilimwambia hivyo pia Hanifa, na kama ikitokea atakuja basi aje huko. Hanifa alikuja na nilimwelekeza nilipo, akafika. Nilishangaa kumuona, kwani Hanifa alikuwa binti mkubwa sasa, tofauti sana na nilivyomuona mara ya mwisho. Wasichana wanakuwa haraka mno. Wakati huo mshikaji wangu alikuwa ameenda kwenye mishe zake, hivyo nilikuwa peke yangu kwenye geto hili, na Hanifa alipofika, tukawa ni mimi na yeye. Hapo tulipata nafasi ya kutimiza ile ahadi ya tusifanye lolote mpaka amalize shule, na kwa Hanifa ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Wakati hayo yakipita, nilihisi kitu ndani yangu ambacho hakikuwa sawa. Nilijihisi kutokuwa na hisia za kimapenzi na msichana huyu, hali ambayo haikuwa ya kawaida kwani nilikuwa kama najilazimisha hivi. Sikumwonyesha hilo Hanifa, ambaye kwake ilikuwa kama ndo kwanza nimefungua ukurasa mpya wa mahaba. Matokeo ya Hanifa ya kidato cha sita yalitoka na alifaulu kuchaguliwa kwenda chuo, ambapo nilimpongeza. Hanifa, ambaye mara zote alikuwa akija kuonana na mimi, gharama zote zilikuwa juu yangu, tuliagana na akaenda kujiunga na chuo huku na mimi nikirudi Mbeya kumalizia mwaka wa mwisho wa masomo yangu. Nilimhofia sana Hanifa, kwani nilijua maisha ya chuo yalivyo kwa msichana kama yeye. Katika mwaka wa mwisho wa masomo niliendelea kuishi na Nuru, ambapo tulikuwa tumehamia chumba cha pili kwenye nyumba hiyo tunayokaa. Maisha yaliendelea kama kawaida tukiwa na utulivu mpaka tukamaliza semista ya kwanza ya mwaka wa tatu wa masomo yetu. Likizo ya katikati ya semesta mbili huwa ni fupi, hivyo tuliamua kubaki Mbeya hadi chuo kilipofunguliwa. Mara tu vyuo kufunguliwa, masomo yalisitishwa kutokana na ugonjwa wa korona. Hivyo ilibidi turudi nyumbani na tulifanya hivyo. Wakati Hanifa akiwa chuo, mawasiliano yetu yaliumba sana, kwani nilikuwa karibu na Nuru na hatukuwa tukigombana kama mwanzo, hivyo nilikosa muda na msichana mwingine akiwemo Hanifa. Kwenye mahusiano, ukitaka kumbana mpenzi wako, basi tengeneza mazingira ya amani na urafiki wa karibu. Hapo hakutakuwa na mambo ya password za simu wala nini, na mtu wako mwenyewe ataachana na michepuko kwani atakosa muda, na akilazimisha utamkamata tu siku moja, kutokana na amani iliyopo lazima atajisahau tu. Kwa kuwa nililijua hili na nilishazingua kwa Nuru na akanisamehe, sikutaka itokee tena, yaani nimuumize kwa mara ya pili. Hivyo, taratibu nikaanza kumpotezea Hanifa, kwani nilikuwa nikiwasiliana naye kisirisiri, na alipoona ameanza kuchoka hali hiyo aliniambia, inabidi nikuache uendelee na maisha yako maana mahusiano haya ya mbalimbali naona kabisa yameshakuchosha. Kwa kuwa nilikuwa nimeshatembea na Hanifa, halafu nikaona ni kweli alikuwa akinibanabana, nilimkubalia huku nikijifanya nalalamika kama inaniuma hivi, lakini haikuwa hivyo. Niliona ni bora Hanifa anipishe tu na usumbufu wake wa kwenye simu. Lakini baada ya miezi miwili mitatu, nilimtafuta tena binti huyu na kumwambia nilikuwa nimemkumbuka. Alielewa kuwa nilimhitaji tena, tuwe tena kwenye mahusiano ambayo hata hivyo mimi niliweka ngono mbele. Nilijiuliza niwe na mahusiano na binti huyu ya nini wakati tayari nina mahusiano? Jibu lilikuwa ni kuongeza ladha, ambapo kupasha kipolo si dhambi. Tukiwa nyumbani kupisha ugonjwa wa korona, mimi na Hanifa tulikutana. Tulikutana pale baa, ambapo tulionana siku ya kwanza na Hanifa na kuongea mengi huku akiniambia kilichoendelea upande wake kipindi hatuko pamoja. Aliniomba radhi na kuniambia alipata mwanaume mwingine ambaye alihisi anampenda hivyo akawa naye. Nikamwambia kwa hiyo bado uko naye? Akaniambia hapana, aliachana naye na ndani ya muda huo mfupi tu alishamuumiza. Nikamuuliza kwa hiyo ulifikia wapi na huyo mwanaume, nikimaanisha kama aliwahi kufanya naye mapenzi.
Alinijibu ndiyo aliwahi na ndiyo maana anajutia sana. Nikamwangalia nikimuwazia, yaani mimi alinisubirisha muda wote ule mpaka amalize kidato cha sita, halafu eti amekuja kukutana na mwanaume tu ndani ya muda mfupi ameshajiachia na kumpa kila kitu. Nikaamini sasa Hanifa alikuwa amebadilika na anajiweza kihisia na si msichana special na napaswa kumtendea kama msichana mwingine yoyote tu. Niliamini ninaweza kumtendea nilichokuwa nataka kutenda, ambacho ilikuwa ni kumtumia msichana huyu. Yeye alidhani nimemtafuta kwa wema, ila kutokana na habari alizonipa ndo kwanza alinifanya nisimjali. Tulipanga kuonana tena baada ya muda, ambapo siku ilifika na tulikutana gesti moja iliyopo jijini Mwanza. Nilifika pale na kuchukua chumba, ambapo Hanifa pia alikuja na tukafanya kilichotupeleka. Siku hii ndiyo nilijua kwa hakika kuwa sikuwa na hisia na Hanifa, kwani nilikuwa napoteza hamu na msichana huyu wakati wa tukio, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Network haikuwa inasoma vizuri muda huo, ila sikuwa na tatizo hilo kabla. Nilijua hii ni kwa sababu sina hisia na msichana huyu, ambapo hata huko nyuma ilitaka kutokea hivyo nilipokutana na Hanifa, lakini sikuelewa. Muda ulienda na nilimsindikiza Hanifa akarudi kwao. Tuliendelea kuwasiliana ila sikutaka kupoteza muda na Hanifa. Ilipita wiki moja na nikamwambia Hanifa, naomba tuachane, uishi maisha yako na mimi niishi yangu. Nilimwambia haya nikijua kuwa kuwa na yeye ni kujipotezea muda tu, maana sina hisia naye, hivyo siwezi kuenjoy chochote. Ilimuumiza sana Hanifa, lakini sikumpa nafasi ajielezee zaidi ya wimbo mmoja ambao nilimpa dedication, akinikumbuka asikilize huo. Ilikuwa ni mwisho wangu mimi na Hanifa. Kuna ahadi nilijipa baada ya kuachana na Anita kuwa hatotokea msichana aniache, ila mimi lazima nimwache yeye. Hanifa alipowahi kuniambia tuachane, nilijihisi kama naachika mimi, hivyo nilimrudisha na kumkoleza mapenzi kisha kumwacha. Ilikuwa ni lazima nifanye hivyo ili nisijivunjie prinsipo yangu. Baada kutangazwa kuwa ugonjwa wa korona umeisha na vyuo kufunguliwa, nilikutana tena na Nuru. Tulikutana tukiwa tumemisiana sana, kwani ni muda mrefu ulipita hatukuwa pamoja. Tulikutana kiroho na Nuru na kuendelea na maisha, ambapo baada ya mwezi mmoja Nuru hakuona siku zake. Tulijua hii ilikuwa ni shida ile ile ya awali. Ujauzito. Nuru alikuwa na tatizo la kuvurugika kwa mzunguko wake, na hali hii ilitulizwa kwa njia moja tu, nayo ilikuwa ni kuwa active kufanya mapenzi ndani ya muda mfupi, na mimi ndiye nilikuwa mtu wake. Kwa kuwa kipindi vyuo vimefungwa, Nuru hakuwa akikutana na mwanaume na ilikuwa ni muda mrefu, mzunguko wake ulivurugika tena bila ya yeye kujua. Tulifanya kipimo kama kawaida na kukuta ni kweli ana ujauzito. Wakati huu hatukuwa na kikwazo chochote, kwani ilikuwa ni semista ya mwisho kuelekea kumaliza chuo na hatukutaka kufanya dhambi tuliyoifanya mwanzo. Tuliacha ujauzito huu ukue tukiwa tayari kuwa na mtoto. Baada ya miezi hivi, tulianza kliniki na ikapita miezi 7 ya ujauzito, hapo tukiwa tumeshamaliza masomo mwaka wa 3. Nuru alianza kusumbuliwa na ndugu zake na wazazi wake pia, kuwa anarudi lini nyumbani kwani muda ulikuwa umeshaenda sana. Mama yake alianza kumuotea ndoto nyingi akilala ya kuwa binti yake ana ujauzito, ambao Nuru hakuwa amewaweka wazi bado. Nilimsihi inabidi wazazi wajue, na muda ukifika nitaenda kwao kujitambulisha kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. Unaweza kuficha mimba kama huna tumbo kubwa, na ni kweli Nuru hakuwa na tumbo kubwa, ila nilimwambia huwezi kuficha mtoto. Nyumbani kwenu watakuchukuliaje ikiwa utarudi na mtoto, huku hata mimba hukuwahi kuwaambia? Na je, tatizo lolote likitokea wakati wa kujifungua utawaambia nini nyumbani, vipi kama wakisusa kuja? Nilikuwa nikimwambia maneno haya Nuru. Kipindi hiki yule msichana mchepuko aliyewahi kujisingizia mimba alinitafuta kwa namba ngeni na alikuwa akitaka tukutane tena kimapenzi akijua nimepoa sasa. Alinitibua sana kwa kuniambia hivyo, kwani nilikuwa namchukia sana kwa ujinga wake wa kutaka kunisakizia mimba. Hapo nilimshushia matusi mvua na maneno machafu ya kumdhalilisha ili ajue kuwa yeye si chochote kwangu na aache kunitafuta maana sina mpango naye tena.
Alizidisha umalaya msichana huyu na hakuona aibu kujitangaza akitembea na mwanaume yoyote, kwake yeye aliona ufahari. Nilimwambia kwa tabia zako, wewe ni mchafu zaidi ya dampo. Hata hivyo alinijibu, kuniambia maneno machafu hakukufanyi uwe msafi. Nilijua kuwa alijivunia tabia yake na nilimwambia maneno ambayo hakuweza kunijibu. Msichana huyu hakunitafuta tena na mimi nilikuwa nimetulia sasa, maana niliona michepuko ni kujidhalilisha. Nilibaki rasmi na Nuru na kuacha kabisa habari zote za wanawake wa pembeni. Sasa wakati niko na Nuru na ujauzito wake tukitarajia mtoto, kuna mambo ya ajabu ajabu yakaanza kujitokeza tena ambayo yaliniachia maswali mpaka leo hii. Kubwa kati ya hayo ikiwa ni wakati Nuru akiwa na ujauzito, kuna siku ndugu yake mmoja alikuja kumtembelea. Ndugu yake huyu alikuwa ni wa kike na Nuru alikuwa akishare naye mambo mbalimbali kuhusu mimi na yeye, hivyo kuna wakati pengine alikuwa akimshauri. Sasa ndugu huyu alikuwa ametoka mkoani kwa kina Nuru na alikuwa amepitia nyumbani kabisa kwa kina Nuru. Alikuwa amemletea matunda mengi ikiwemo ndizi za kuiva na vitu vingine kama zawadi, kwani alikuwa akijua hali ya Nuru kuwa ni mjamzito. Alipofika tulisalimiana na akaacha vile vitu, kisha wakatoka na Nuru kwenda kumtafutia nyumba ya wageni karibu ili apumzike na kesho yake ndiyo angeondoka. Mimi nikiwa nipo mle chumbani, nikayatazama yale matunda kisha nikaona nichukue ndizi moja nile. Zilikuwa ndizi kisukari na nilikuwa na hamu nazo sana. Nilipochukua kula ile ndizi, nikatafuna kisha kutaka kumeza. Hapo ndipo nilipatwa na hisia moja ambayo ilinishtua sana. Ndizi iligoma kupita kooni, yaani sikuweza kabisa kumeza na kilitibuka kichefuchefu kikali sana kilichofanya nitapike na kutema ndizi ile bila kujizuia. Mwili ulikuwa ukinisisimka vibaya sana na vinyweleo vyote vya mwili vilisimama. Niliwahi kwenye sinki la choo na nikanawa na kurudisha ndizi zingine ambazo zilikuwa mkononi nikijiandaa kuzila. Nikajiuliza zina nini ndizi hizi, mbona imeshindikana kumeza kana kwamba kuna kitu kimenizuia. Nikakaa kimya na Nuru aliporudi alichukua na kuanza kula. Lakini yeye kwake hakukutokea kitu chochote. Akanipa na mimi huku akiniuliza kama nimeshakula, nikamwambia mimi tayari na sina hamu nazo tena. Yeye akaendelea. Ikafika kesho yake ikapita safi tu, yeye akienjoy na yale matunda huku mimi nikimtazama na sikuyagusa kabisa. Yaliyobaki, akapanga vitu vizuri chumbani na kuweka matunda yale kwenye trei la vitu vya jikoni. Siku hiyo ilipopita, tulipoamka asubuhi ndipo kulikuwa kumetokea kitu cha kushangaza katika tukio hili. Zaidi ya chani mbili ya zile ndizi zilizokuwa zimebaki hazikuwepo tena chumbani. Yaani zilikuwa zimepotea na haijulikani nani alizichukua, maana hakukuwa na mtu aliyeingia ndani. Nuru alidhani tulipokuwa tumelala, mimi niliamka na kula ndizi zote zilizobaki au nimegawa kwa majirani. Aliniuliza na nikamwambia sijafanya hayo. Hata hivyo hakuamini na alikuwa akiona namtania tu. Yeye mwenyewe hakuwa amekula ndizi hizo zilizokuwa zimebaki wala kumpa mtu. Nikaanza kupata majibu, pengine hazikuwa ndizi za kawaida, ni kiini macho tu, na ndiyo maana mwili wangu ulikataa na nikashindwa kumeza nilipojaribu kuzila. Nikajiuliza, na mwili wangu una nguvu gani mpaka uweze hayo? Sikutaka kuliongea sana na Nuru na nikamshukuru tu Mungu, maisha yaendelee. Hata hivyo nikijua wazi kuwa viini macho vimeanza tena mle ndani. Nikawa nachunguza yanayoendelea, nikitamani tuhame mle, lakini kupata chumba ilikuwa ngumu. Muda wa Nuru kujifungua ulifika na akajifungua salama kabisa. Tukiwa tunapambana sasa na maisha yale ya uzazi, lilitokea tukio jingine ambalo ndo ilibaki siri yangu kwa muda mrefu mpaka nilipokuja kumwambia Nuru mwenyewe. Tulikuwa tumelala, mtoto akiwa katikati yetu, mida ya alfajiri, jua likiwa linachomoza. Nilijihisi kushtuka kutoka usingizini, huku nikiwa natazama upande wangu wa pili, aliko mtoto na Nuru pembeni yake. Nilimuona Nuru akiwa amelala pembeni ya mtoto. Lakini katika hali ya ajabu sana, nilimuona Nuru mwingine pembeni ya kitanda, ambaye baada ya kuona na mtazama aliinama chini haraka kujificha.
Akili ikataka kupagawa nisipate jibu, ila nikatulia vilevile nikitazama kwa macho yangu ambayo ndo yalikuwa yanaishiwa na usingizi. Nuru yule aliinuka tena maeneo ya kona ya kile chumba na kunichungulia kama bado nilikuwa nikimwangalia kuhakikisha kuwa nilimuona kweli au la. Alipokuta macho yangu yakiwa pale alipo, alisogea kwa spidi isiyo ya kawaida na kupotelea katika ile kona ya kile chumba. Niliduaa. Nikamtazama Nuru aliyekuwa amelala kitandani na kujiuliza yule aliyekuwa kasimama ni yupi? Huyu na yule, yupi ni halisi? Na mbona wana tofauti? Huyu niliyekuwa naye kitandani alikuwa kasuka vitunguu, na ndivyo Nuru alivyokuwa mpaka tunapitiwa na usingizi. Lakini mbona yule aliyekuwa kasimama, yeye alikuwa kafumua nywele zake na zilikuwa kitimtim. Nikamtazama mtoto. Alikuwa salama. Na wakati huu Nuru naye akawa ndo anaamka usingizini akinikuta na watazama yeye na mtoto. Akaniuliza kama kuna shida, nikamwambia hapana. Nilibaki nalo moyoni hili huku nikimwekea Nuru viulizo vingi sana na kuona kabisa nilikuwa naishi na jini au mchawi ndani, ama ile nyumba itakuwa na misukule, maana haya mambo yalinivuruga kwa kweli. Hasa nilipounganisha tukio la kuyeyuka kwa ndizi na hili. Nikaanza upya kumchunguza tena Nuru kujua kuwa ni mchawi au la. Lakini sikupata majibu ya uhakika. Miezi kadhaa iliposogea, mambo yalikuwa hayaendi na gharama za kuendesha maisha pale mjini zikaanza kutushinda, kwani tulikuwa tumeshamaliza chuo, tuko na mtoto wetu na hatukuwa na kitu cha uhakika cha kutuingizia kipato. Hivyo ilibidi Nuru arudi nyumbani na mtoto na mimi niondoke kurudi Mwanza tukiwa na matazamio ya kurudi tena Mbeya ndani ya miezi miwili. Je, nini kilitokea baada ya Nuru kurudi kwao na mtoto? Na vipi kuhusu mpango wa kurudi tena Mbeya kuendelea na maisha? Fuatilia sehemu ya 4 ya simulizi hii ya kweli. Asante kwa kusikiliza.